Tumaini, tumaini tosha ambalo mimi na wewe tuko hapa kwa ishara tosha, tuko hai. Na sisi ikiwa tuko hai asubuhi ya leo, tuko na tumaini, tuko na matumaini ya kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu, katika hali ya kikazi, katika hali ya ugumu, katika hali ya mateso, kila wakati tumtumainie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Kama Bwana Yesu ndiye mchungaji wetu na ametuahidi vitu zote humu ulimwenguni, sasa tunafaa kufanya nini? Tunafaa kumtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia sauti ya Bwana asubuhi ya leo, unapoinua mikono ama tunapoinua mikono yetu juu kwa ishara ya kumwabudu yeye, anapopanua mipaka, anapotubariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna yale ambayo ni makuu, na tunaomba Mungu anapoelekeza wengine chini ama kwenye shimo. Neno la Mungu asubuhi ya leo linatuambia asikuwe kisiwi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukafanana na wale ambao wanaoenda chini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaposoma wakati tumesoma Zaburi 28 mstari wa kwanza imesema ya kwamba E Bwana, nikuitapo ama nitakuita wewe, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kisiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari asubuhi ya leo, ikiwa tungemuita Mungu wetu na akaweze kutujibu ama akaweze kutusaidia, na aamue kunyamaza, aamue kukuwa kiziwi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, hebu tafakari ya kwamba unapo ama ile wakati unapopata shida, utakapoweka imani yako ama matarajio yako kwa Mungu, na unapokuwa ukimuita kuokoe, akusaidia, kuongoze, na amue Mungu yeye amue aseme sisikii maombi yako, aseme sasa atakuwa kisiwi. Hebu tafakari, hebu jiulize itakuwa vipi? Amue kunyamaza kabisa. Mungu wetu, Mungu wa ajabu, Mungu wa amani, Mungu ambaye anatutetea kila wakati, Mungu ambaye anayetubariki, Mungu ambaye amebariki siku ya leo. Tumeona siku ya leo tuko buheri wa afya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari hayo, ingekuwa vipi Mungu wetu amue kufunga masikio na aseme sisikii maombi yenu leo na siwajibu. Sisi wote tungeelekea wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani angetumeza tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So God of mercy, God of mercy, Mungu mwenye rehema. Tunapoinua mikono yetu juu asubuhi ya leo kuelekeza kwake kwa imani tosha ya kwamba He is the most high God. He is our most holy God. And He lives in the most high holy place. Bwana Yesu asifiwe. Yeye haishi mahali patakatifu kule mbinguni, ni mwaminifu tosha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Our God of mercy, Mungu wetu mwenye rehema, ako na uwezo wa kulipisha wanaokutendea mabaya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokufanyia mabaya, wanaokupangia mabaya, the only thing we are supposed to do this morning ni kumuinulia mikono yetu juu. Our God deserves the best. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God will bring back what you deserve. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Our God will bring back what you deserve. Hallelujah. Unikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, waambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao muna madhara. Bwana Yesu asifiwe. Give them according to their deeds and according to the wickedness of their endeavors. Give them after the works of their hands. Render them their desert. Uwape sawasawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kiwa umeamuka, ambaye umefika, umepata nafasi ya kufika mahala hapa, jua ya kwamba Mungu wetu wa amani ambaye uishie kule juu mahali patakatifu mbinguni, ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kulipisha sawa sawa na matendo yako, sawa sawa na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Psalms 28. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa amani, ako na uwezo wa kulipisha sawa sawa na matendo yetu. Haleluya. Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake. Atawafunja wala hatawajenga.